Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Usiku wa kuamkia leo, mwanadada Official Nandy aliandaa hafla yake fupi ambayo ilifanyika pale Swahili Experience na alipa jina la Follow the Vibe. Na kwa kweli Nandy alifanya hili kama kustukiza, kwa sababu watu wengi hawakujua kwamba Nandy kuna kitu gani kinaenda fanyika usiku huo. So kama surprise, watu waliona tu jioni Nandy ameposti video ya maandalizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo baada ya kuposti video hiyo aliandika mipati mfululu ya moto. Ebana, wasanii wenzangu watakuwepo, viongozi, mashabiki, ndugu jamaa na marafiki wote, mmeamua kufollow the vibe. Karibu sana Swahili Experience tonight. Hivyo ndivyo alivyoandika Nandy usiku wa kuamkia leo. Hii ilikuwa ni jioni, ameandika hivyo. So usiku ulipofika, watu mbalimbali walijitokeza pale kwenye hii party ya Nandy, na kwa kweli katika wasanii waliojitokeza, Alikiba ni mmoja wao ya wasanii ambao walitokea pale Swahili Experience kwenda kumsupport Nandy katika hii party yake ambaye na yeye aliita party mfululu. Sasa kama unavyojua, waandishi wa habari wengi walitokea pia pale kwenda kujua ni kipi ambacho kimeandaliwa na Nandy, kipi haswa. So baada ya waandishi wa habari kufika pale na kumkuta Alikiba yupo, walikuwa na mengi sana ya kumuuliza, kwa sababu unajua nowadays Alikiba amekuwa akifanya mambo mengi mitandaoni, lakini kuna show yake kubwa ya Simba Day ambayo bado hajaizungumzia popote pale. Kuna swala la Abdu kuonekana na Diamond Platnumz, pia Alikiba alikuwa hajazungumzia hilo swala kwenye media yoyote. Kwa hiyo waandishi wa habari walikuwa na kiu sana ya kuongea na Alikiba ili aweze kuwapa mawili matatu juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na Alikiba alitoa nafasi kwa waandishi wa habari kumuuliza maswali yao na yeye pia aweze kuwajibu yale ambayo angetaka kuyajua kutoka kwake katika usiku huo wa party mfululu ya Nandy pale Swahili Experience. Maswali ambayo waandishi wa habari walimuuliza for real, asilimia 99 yalibase kwenye upande wa yale yanaendelea mitandaoni. Unajua this time Alikiba amechechuka sana eh? Yaani amekuwa na kindimu fulani hivi, kila siku ana mapya ya anayoyafanya mitandaoni. Moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusu video iliyosambaa wiki moja iliyopita ikimuonesha mdogo wake wa damu ambaye pia ni msanii ambaye yuko chini ya record label yake ya Kings Music, Abdukiba, akiwa na hasimu wake Diamond Platnumz. Lakini sio kuonekana tu, pia kwenye press conference ambayo Diamond alifanya majuzi akafunguka kwamba ana collaboration na Abdukiba mdogo wake Ali. Alikiba ana lipi la kuongea kuhusiana na hayo mambo ambayo yanaendelea mitandaoni, ambapo Alikiba alijibu kwa kusema kwamba Abdukiba yuko free kufanya collaboration na msanii yeyote na wao ni wasanii. Ndipo walikutana sehemu na wakaongea na wakawa wamejiweka sawa katika kuhakikisha wanafanya collaboration. Hata yeye wala hana yani hawezi kumind kumuona Abdukiba anafanya collaboration na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni msanii na Abdukiba ni msanii. So kama wamekaa wakakubaliana kwamba watoe collabo, ye kwake anaona ni poa tu, haina mbaya. Hivyo ndivyo Alikiba alivyojibu kwenye upande huo wa lile swala la Diamond Platnumz kusema kwamba hana collaboration na Abdukiba mdogo wake Alikiba. Lakini pia waandishi wa habari waliendelea kwa kumuuliza, je, atakuwa ameibariki hiyo collaboration kwa asilimia zote? Na Alikiba akasema yeye hana shida endapo wasanii wamekaa wamekubaliana na kuona watoe collaboration, why yeye akwamishe? Wasanii wa Kings wako huru kufanya collab na msanii yeyote wanayemtaka. Kwa hiyo kama ulizani kwamba ile issue ya Abdukiba na Diamond kutoa ngoma ingekuja ugumu kwa sababu ya Alikiba, labda nadhani Alikiba leo amekujibu waziwazi kwamba wako huru Abdukiba na Diamond Platnumz kufanya collaboration. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na jambo lingine ambalo Diamond aliongea siku hiyo alofanya kikao na waandishi wa habari kwamba angetamani kumwona Alikiba akiwepo kwenye stage za Wasafi Festival ambayo inaenda kuanza hivi karibuni kule kwao Harmonize Mtwara. Alisema endapo Alikiba hatakuwa bize basi angefurahi na angeshukuru kuona na Blaze hata ana Blaze hata show moja ya Wasafi Festival. Sasa Alikiba Alijibu pia kwamba kwa sasa yuko busy na mambo yake, so hawezi kuhusika kwenye show hata moja ya Wasafi Festival. Pia walimuuliza kuhusiana na caption ya Zuchu ambaye aliandika siku ambayo Alikiba alifanya show pale Benjamin Mkapa kwenye siku ya Simba. Unajua baada ya Alikiba kufanya show kumaliza, Zuchu kidesign kama aliandika caption fulani vya kubeza show Alikiba, kama anamdiss Kiba hivi, kitu ambacho kilienda viral pia mitandaoni, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje tena Zuchu mbona kama anamnanga Alikiba. So Alikiba aliulizwa ni jinsi gani alivyoipokea hiyo caption ya Zuchu siku ile, na akasema kwamba ye wala hata hana jambo la kuongea about Zuchu kwa sababu anamheshimu sana Zuchu. So kama Zuchu aliandika vitu vya ajabu, hizo ni opinion zake, akiwa anamaanisha kama hiyo ni mawazo yake yeye. Kupitia ukurasa wa Zuchu siku ambayo Alikiba anafanya show pale Simba Day, aliposti video clip ya siku aliyofanya yeye show Simba Day, kwa sababu Zuchu ashawahi kufanya show Simba Day hata kabla ya Kiba. Kwa hiyo baada ya Kiba kumaliza show yake, Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip ya siku hiyo alofanya show kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya wanasimba, alafu akaandika, angalizo kwa wasanii, hizi ndio Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kutokea kwenye historia. Upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni mimi. Akaweka hashtag Zuchu. Hivyo ndivyo Zuchu alivyoandika. So watu walichukulia design kama Zuchu anajisifia hivi, anaonesha kwamba show alofanya yeye ilikuwa ni show best zaidi ya ile alofanya Alikiba pale. So Alikiba aliulizwa hivyo na waandishi, akajibu kwamba kwa upande wake hana la kuongea kuhusiana na hizo caption za Zuchu kwa sababu yeye anamheshimu sana Zuchu, na endapo Zuchu aliandika hivyo basi yeye anaamini ni mawazo yake wala hawezi kuyaingilia. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo Alikiba aliulizwa kupitia interview alofanya usiku wa kuamkia leo kule kwenye party ya Nandy iliyofanyika pale Swahili Experience na kuipa jina la Follow the Vibe. Kuna mambo mengi sana ambayo Alikiba aliyafunguka. Haya nimekuchukulia tu yale muhimu ambayo nadhani ungependa kuyajua. Lakini pia lingine muhimu sana katika maswali ambayo aliulizwa na waandishi wa habari ilikuwa vipi, mbona this time Alikiba amebadilika, sio yule Alikiba aliyozoelewa na mashabiki huko nyuma. Alikiba wa huko nyuma alikuwa ni Alikiba mtaratibu, mkimya, ambaye hata ukimpiga madongo mitandaoni hana muda wa kujibu. Lakini Alikiba wa sasa ni kama amekuwa na uchachu fulani hivi, yani ukimtikisa tu kidogo yuko na wewe. Waandishi walitaka kujua why yuko before alikuwa hayuko namna hiyo na sasa hivi ameamua kubadilika, na Ali akasema for real sometimes natakiwa mtu ubadilike badilike, na ameona this time huu mfumo alokuja nao design kama mashabiki wameufurahia, so na yeye anaona sio mbaya, ataendelea kuwa nao hivyo hivyo. Kwa hiyo tegemea kuona vitu vingi sana kutoka kwa Alikiba vya tofauti na vile ulivyoviona au ulivyovizoea huko before. Aliulizwa pia kuhusu wimbo wake wa Mnyama na akasema anaamini kwamba hakuna mtu yeyote asiyeupenda wimbo huo wa Mnyama kwenye taifa hili. Ni wimbo ambao ni best song, lakini pia ameutendea haki katika idara zote, hata kwenye ile video ambayo ametengeneza ambayo ni video ya muda, kwa kuwa wimbo ule bado haujatengenezewa official video. Tuliambiwa kwamba ataenda kufanya official video Muscat Oman, lakini bado hatujaona mipango yoyote, ila amesema kwamba wimbo wake wa Mnyama ni wimbo mzuri kwa ajili ya klabu ya Simba na anaamini utaishi miaka mingi. So hayo ni machache katika mengi ambayo tuliyapata kutoka kwa Alikiba usiku wa kuamkia leo. Kuna mambo mengi sana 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 ambayo Alikiba aliyazungumzia, ikiwemo pia kumsifia Nandy kwamba ni artist wa kike ambaye anapambana sana kuhakikisha anaupeleka muziki wa Tanzania katika level zingine. Pia alimpongeza Nandy kuanzisha record label ya The African Princess na kumshika mkono Yami. Unajua hadi sasa Tanzania Nandy ni msanii ambaye ndiye anaweza kusema ndiye anayemiliki record label ambayo imemsaini msanii na ambaye kidogo anafanya vizuri kwenye game. So hayo ni machache katika yale mengi ambayo Alikiba amefunguka usiku wa kuamkia leo pale Swahili Experience kwenye party mfululo ya Nandy ambayo alipa jina la Follow the Vibe. Nikuombe subscribe ili tuendelee kuwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,